Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV. Kwa majina naitwa Rashidi Ali Matobole. Natokea katika wilaya ya Kyela mkoa wa Mbeya, mkoani Mbeya. Leo mpenzi msikilizaji wa Go Live TV na mtazamaji, tunakwenda kuanzisha kipindi ambacho tunazungumzia changamoto. Naposema changamoto naongelea zile changamoto ambazo mtu huwa anakumbana nazo kabla ya kubalehe ama kuvunja ungo. Hii kipindi nakianzisha rasmi siku ya leo. Nitaongea kwa uchache kuhusiana na hii kipindi, na kama kuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kutuambia ama kutupa historia yake kwa ufupi ambayo inahusu kipindi chake ambacho ndo alikuwa anavunja ungo, pengine anabalee. Hii kipindi akichagui mwanamke, akichagui mwanaume, imradi tu kinachagua wale watu ambao tayari wameshapita hicho kipindi muda mrefu, hata kama ni mtu ambaye umeshaoa, ni mtu ambaye ulishaoa muda mrefu, hii kipindi pia kinakuhusu, imradi tu ni mtu mzima na tayari umeshavuka kwenye ile stage ya miaka ya serikali juu ya miaka 18, ndio watu ambao wanahitajika. Na kama utakuwa utahitaji kuhojiwa, utueleze changamoto ambazo umezipitia na wengine pia wazifahamu ili wafananishe na changamoto zao, kwa sababu kila mmoja anakuwa na changamoto tofauti tofauti. Mimi pia na changamoto zangu na hamna mtu ambaye hajakumbana na changamoto yoyote kuhusiana na hicho kitu ambacho anakutana nacho kabla ya kwenye hatua ya ukuaji. Naongelea kwenye masuala ya kubalehe. Kama utakuwa na utahitaji tukuhoji na utueleze changamoto ambazo ulipitia katika uvukaji wako kabla hujafika miaka 18, kabla ama tuseme kabla hujabalee ama hujavunja ungo. Kama unataka utueleze kidogo, basi kuna namba ya simu hapa mimi nitawapatia, na hii namba ya simu ambayo nitawapatia, basi ukijisikia labda unahitajika, labda utahitaji tukuhoji kuhusiana na ili swala la changamoto za hapa na pale zile ambazo mtu ambazo huwa anazipitia kipindi na balehe ama kuvunja ungo, basi utatupigia kupitia namba za simu hizi hapa. Nafikiri hapo chini pia zinaonekana, lakini zinaonekana pia, lakini nami pia lazima nizitaje. Ni Airtel 0682, 0682 880, 0682 689, 689 inakuja 406. Naomba nirudie tena kwa sababu nitaka nitaje kikamilifu ili uweze kuelewa vizuri. Ni 0682 689 406. Naomba nirudie tena kwa mara ya tatu tena. Mara ya tatu tena, 06 82 68 94 06. Nafikiri ukipiga simu tutapokea moja kwa moja hapa studio na utatueleza. Inawezekana hata kama ukitupigia simu kutueleza kupitia changamoto zako kupitia simu kama uko mbali, sio mbaya, kwa sababu unaweza kutupa story yako kwa ufupi kupitia simu pia hiyo hiyo pia, lakini ukatueleza na watu pia wakachanganua changamoto zao na za kwako kama zinaendana ama ziendani. Basi kama zinaendana changamoto na za mtu mwingine, kwa sababu kila mtu anakuwa na changamoto zake, inakuwa ni rahisi pia mtu kuchanganua akili yake, na pia tunaweza kidogo kukumbushana TBT kidogo, tunakumbushana vitu vya nyuma. Ni kitu ambacho kidogo kinaweza kikatu fresh mind ama tukakumbuka mbali sana. Aidha inawezekana wewe kijana hujaoa mpaka sasa na changamoto hizo ushawahi kuzipitia. Aidha labda umeoa na changamoto hizo ushawahi kuzipitia, na umeolewa changamoto ushawahi kuzipitia.
Hujaolewa, changamoto ushawahi kuzipitia, basi naomba ututajie kwa namba ambazo zinaonekana hapo chini ili tunanili. Lakini leo ningependa nianze na mimi mwenyewe mtangazaji, kwa sababu mimi mwenyewe pia changamoto pia hizo nimezipitia. Ningependa nianze na mimi mwenyewe kwanza, nifungue kipindi hiki kwa mimi mwenyewe kwanza nikifungue. Mimi kama mimi, changamoto ambazo nilikuwa nazipitia kiukweli na kiuhalisia, yani nakumbuka mbali sana. Naposema nakumbuka mbali sana kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2008. Huo mwaka 2008 nilikuwa nipo darasa la saba. Darasa la saba nilikuwa nasoma shule moja hivi inaitwa Shule ya Msingi Kati, pale wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Kipindi kile ndio kipindi ambacho mimi kiukweli nilipata shida sana katika maisha yangu. Ninaposema shida na maana namaanisha shida. Maana bwana, changamoto kama hizi mara nyingi huwa zinatukumba katika wakati mgumu sana. Cha kwanza, kiukweli cha kwanza, mdomo wangu ulikuwa mzito sana kuongea. Yaani mdomo tu kwanza ulikuwa mzito sana kuongea. Eti kumwambia hivi mwanamke hivi na hivi, sijui nakuhitaji, sina kupenda. Kiukweli nilikuwa na mdomo mzito sana. Yaani kiukweli naweza nikasema labda naweza nikajifananisha nilikuwa, yani kipindi kile ndio nyimbo zinatoka sana, nyimbo Timbulu anaimba imba sana, domo zito. Domo langu zito kipindi hicho, yani kipindi fulani hivi ambacho kiukweli amazing. Sasa bwana, issue kubwa ambayo mimi ilinitokea wakati niko nyumbani. Na kaa nyumbani nilikuwa naishi mimi na bibi yangu, nilikuwa nikiishi na mamangu pia mdogo. Nilikuwa naishi na ndugu zangu wengine pia, wadogo zangu, tulikuwa tukiishi pamoja. Issue bwana hiyo ilinitokea, ilinianzia usiku. Usiku ambao ulikuwa umenianzia ile siku, aisee, nilipata shida sana. Ile nyumba tulikuwa tukiishi ilikuwa kulikuwa na nyumba kama mbili. Nyumba moja ilikuwa kwa ajili ya wapangaji na nyumba ya pili ilikuwa nyumba ya familia. Hasa katika nyumba ya familia, mimi nilikuwa silali kule, nilikuwa nimechukua chumba huku cha chumba kuna nyumba hii ya wapangaji, kwa sababu nyumba ambazo zilikuwa zimepakana, nyumba zilikuwa hapa na hapa, nyingine iko hapa, nyingine iko hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi nikiishi mule katika chumba cha wapangaji kile. Wapangaji ambao tulikuwa tunaishi nao pale ni wa familia moja, na hao wapangaji kusema kweli, yani hao wapangaji tulikuwa tukiishi vizuri sana, tulikuwa tukiishi kama ndugu na tulikuwa tukiishi maisha fulani hivi, hata mtu akifika pale kwanza aweze kaamini kwamba ni wapangaji. Ya, kwa sababu tumeishi muda mrefu sana, kwa sababu mimi nazaliwa wapangaji nimewakuta ni muda mrefu sana, nazaliwa nimewakuta, nimeanza chekechea mpaka darasa la saba, wale wazazi wapo, na mpaka nimemaliza form 4. Umeona? Wazazi niliwaacha pale, nikawa nimeelekea Songea. Umeona bwana? Nilivyoacha pale wale, nilivyoondoka mimi sasa ndo baadaye sasa ndo kaja kusikia kwamba wale watu tayari wameshahama. Na walivyohama sio kwamba walihamia nyumba nyingine, hapana. Walihamia kwao. Ninaposema kwao namaanisha kwamba walihamia sehemu ambayo tayari wao wameshajenga na wanamiliki. Mungu amewasaidia. Na pia ningependa niwapongeze sana kwa hilo. Ningependa niwapongeze sana kwa hilo kwa sababu ndio hivyo Mungu ametenda, alhamdulillah, wakajikuta pia wanaishi kwao. Ila kwa pale tulikuwa tukiishi kama ndugu. Sasa pale bwana, kuna kipindi waliletaga binti wa kazi. Nao pia walikuwa na mabinti kama wawili hivi. Mmoja alikuwa mkubwa kidogo, tulikuwa tunaendana na mimi. Na kuna mwingine alikuwa ni mdogo mdogo. Na kuna binti na mwingine wa kazi ambaye aliletwa pale, naye pia alikuwa mkubwa mkubwa kidogo, tulikuwa tunaendana endana tu na mimi. Sasa bwana, ile hali mimi ilinianza usiku, afu ile nyumba nikiangalia ile nyumba, yani ile nyumba ya juu ilikuwa haina sing body. Yani ina maana juu pale juu ulikuwa na uwezo hata, yani nyumba ni nyumba fulani ambayo paa lipo juu sana, yani paa limepanda hewani. Yani nyumba ambayo fulani hivi ya kizamani. Ninaposema za kizamani ninaongelea miaka ya nyuma. Ni nyumba ambayo ni ya zamani, alafu ilikuwa ni kubwa. Umeona? Alafu na kule juu kulikuwa na ndo kule juu ya tofali zake zilikuwa tofali za kuchoma. Kwa hiyo kule juu kule ndio zilikuwa zimetembea zile waya za umeme. Na mara nyingi kipindi hicho mimi nilikuwa kidogo kwenye masuala ya umeme, nilikuwa mtundu mtundu. Kwa hiyo kule juu kule, kwa hiyo ikitokea shida yote ya umeme mimi ndo nilikuwa napanda kule juu kule narekebisha umeme toka niko shule ya msingi. Bwana imesumbua huku taa huko haiwaki, mara kuna shoti imetokea pale hivi na hivi, hapa masuala yamekata, mimi ndio nilikuwa napanda pale, nikipanda ndo nairekebisha, basi mambo yanakuwa yanaenda kama ilivyotakiwa. Hata siku hiyo bwana, hali ya kubalehe ilivyokuwa imenitokea, kwanza kabisa, cha kwanza kabla ile, yani ni kama vile yani ni kitu cha ajabu sana ambacho kilinitokea, kwa sababu kuna jamaa yangu, rafiki yangu alikuwa anasoma pale pale Kyela. Sio yani ni rafiki yangu, lakini alikuwa ni kwa sababu mjomba wetu sisi alioa kwao. Umeona? Alafu alipooa kwao, naona yule pale ni kama naweza kuita nani? Yule ni kama mwanamke anamuita mjomba wake nadhani. Yaani mwanamke ambaye sisi ndo tumemuoa kule kwao, yeye kwake ni kama mjomba, ni kama mdogo wake nadhani. Kwa hiyo alikuwa ni kama shemeji, lakini ushemeji ulipitiliza tukaingia hadi yani ni kama sasa ni marafiki sasa wa kushiba. Sasa siku hiyo tukawa tunapiga zetu stories hapa na pale bwana. Tukawa tunaongelea masuala ya kubalehe. Bwana mtu kibalehe unakuwa hivi na hivi, 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Kuna kitu akakitaja ambacho hizi masuala hizi mbegu hizi ambazo wanaita shahawa. Kwangu mimi ilikuwa ni jina geni sana ya hilo jina la shahawa kwangu ilikuwa jina geni sana, lakini baadaye mimi nikawa wakati na tunaongelea zile story alikuwa akilitaja hilo jina kwamba zile zina tabia ya kutoka, lakini baadaye mimi nikasema yani nikachukulia kama masiara fulani hivi, unajua. Kwa hiyo nikawa natamka lile jina kwa sauti. Yule jamaa akanikataza akasema, bwana ile jina usitaje kwa sauti kwa sababu tuko maeneo ya watu wengi, alafu tuko barabarani. Hilo jina hilo usilitaje kwa sababu ukisema useme hivyo zungumze hivyo, umeona, utakuwa unaleta picha mbaya kwa watu. Sasa mimi nikawa sielewi, nikaona kama jambo tu la neno tu la kawaida tu. Kwa mimi nikachukua kama utani, kwa hiyo nikawa naendelea tu kuongea kwa sauti kubwa. Baada ya kumuona yeye anabadilika na kama vile apendi, kama vile anajisikia so hivi, anajisikia aibu, lakini mimi sasa hivi ile hali ya vile ndio sasa nikawa nazidisha sasa ule utani kwamba ule ndio nikawa nataja sasa kwa sauti kubwa sana. Umeona? Sasa cha kushangaza bwana, siku ile ile ambayo tumetoka kuongelea, usiku wake sasa mimi ndo nikawa nimeenda kulala. Ile nimeenda kulala rafiki yangu ese, yani siwezi kuamini yani. Yani kilichonitokea hauwezi kuamini kwa sababu kwanza niliota ndoto ya moja ya ajabu sana yani. Yani niliota njozi fulani hivi ambayo kiukweli nilitamani niwe naiota kila siku, kwa sababu njozi ambayo nilijikuta tu najisikia vizuri sana katika mwili wangu baada ya kuota ile njozi. Na asubuhi kweli nikakuta ndio hivyo vitu vimetoka. Umeona? Hapo ndio hivyo nikajisikia raha, baadaye nikawa najisikia kama yani hali fulani hivi, hata kama nikijishika hivi naona kama najisikia vizuri sana. Sasa ikanijia sasa zile zikaanza kunijia zile hisia za kutamani mwanamke. Ndio hivyo sasa nipo shuleni, niko ndo kwanza niko darasa la 7, alafu ukiangalia sasa ndio hivyo hata mimi yani hapo ndo hata kibezi nini ndo kinaonekana sasa kwamba kweli huyu amekuwa. Sasa zile matamanio yale ndio hivyo, lakini mdomo wangu sasa ukawa mzito sana kuongea, ila nikaa naishia tu kutamani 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 kutamani. Sasa kuna siku nikazidiwa sana, ilikuwa mida usiku mida kama ya saa 7. Yaani kiuhalisia nilikuwa nimezidiwa sana, ile hali ile ikawa imenitinga sasa, nikawa sielewi namna nifanyeje. Sasa nikawa sina namna, nikasema hapa sasa mimi sina namna. Sielewi sasa. Umeona? Maana kila nikitumia kila njia lakini bado sielewi. Na kile chumba nilikuwa nalala mimi na mtoto wa mpangaji wa kiume. Maana watoto wa wapangaji wengine wa kike wale walikuwa na chumba chao. Umeona? Mimi nikaji yani sikuelewa hata zile ule ujasiri nimeutoa wapi na sikuelewa zile nguvu nimezitoa wapi hadi mimi nikaenda ikafika hatua mimi nikapanda juu. Umeona? Yaani kule ile nyumba juu ilikuwa ipo, yani ile juu ile nyumba kule juu ilikuwa ipo wazi, ilikuwa haina singboard. Alafu paa lake lilikuwa limepanda sana kiasi kwamba kule juu unaweza ukapanda na ukasimama, lakini lile bati usiliguse. Umeona? Utaanza kushikilia tumbao. Kwa mimi nikajikuta nimepanda kule juu, nikatembea usiku, nikapanda kule juu kuna zile nyaya za umeme nini, nikapanda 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 tena, nilipanda nilikuwa nilivaa tu suruali juu, nilikuwa nipo wazi. Maskini Mungu, Lengo langu kubwa lilikuwa niende kwenye chumba cha wale mabinti. Sasa yeye nimefika kwenye kile chumba cha wale mabinti, nikafika mule kweli nikafanikiwa nikaingia. Kuingia mule hata nikaa sielewi sana nianzeje, na maana najishangaa kwanza humu ni ndani imekuwaje hadi nimefika kwenye kichumba, imekuwaje? Kweli nikakuta wale wamelala, hawaelewi lolote na wamelala pofofu. Yani kiukweli mimi baada ya kuingia pale basi, kwa sababu sikuongea na mtu yeyote yule, hamna mtu hata kama pale yani ingetokea ghafla tu ameniona angenitia mwizi, ingekuwa ni mengine. Umeona? Basi nikajikuta tunatamani kuwashika. Basi nikawa namshika huyu, nikawa namshika huyu, nikawa namshika huyu. Walikuwa wamelala of course. Basi baadaye fahamu inanijia kidogo, baadaye fahamu ikanijia, ikabidi niondoke. Nikapanda tena juu nikarudi kwenye chumba changu nikalala. Sasa hiyo hali ikawa yani kila inapoingia, inapofika sana sana usiku, ile hali ikawa inanitesa sana mimi. Yani ile hali ikawa inanitesa hadi baadaye sasa nikaamua, baadaye ikanibidi sasa, ilikuwa kama siku ya 4 hivi ya 5 siku ile, ikabidi mimi ile siku usiku sasa nikasema ngoja ngoja nikajaribu tena bahati yangu. Umeona? Niende tena, yani nikaa sana najikuta sasa nimeanza kukaa kama mazoea sasa. Nikienda mule, nikifika mule ndio hivyo nashikashika. Ndio hivyo kwa sababu wenyewe ndio hivyo wanakuwa kwenye usingizi, afu hamna kitu ambacho anakuwa nakiwaza kama kinaweza kikatokea kitu kibaya chochote kile. Ndio hivyo, lakini hali ilikuwa inanitesa sana ise. Yani nikajikuta tu nikiingia mule ndio hivyo naanza kuwashika, kiwashika. Basi baadaye ndio hivyo nalizika. Sasa hiyo siku bwana, baada ya kuingia mle ndani, nilivyoingia mle ndani, ndio hivyo nikajikuta naanza kumshika huyu, kumshika huyu, kumshika huyu. Baadaye yule binti ambaye ndo alikuwa ameletwa sasa, yule mfanyakazi, na nafikiri ndo ambaye ndo nilikuwa lengo hasa nifuate yule. Baadaye yule binti akawa ameshtuka, mbona kama kuna mtu humu ndani. Kabidi apige kelele sasa. Ile ameshtuka tayari kama humu ndani mbona kama kuna mtu. Mimi pale pale nikashtuka sababu taa zilikuwa zimezimwa. Kwa hiyo kulikuwa na giza. Wakati ameshtuka yuko kitandani kabla hata hajaamka, ila kuna kitu kahisi. Mimi nilivyomuona tu kahisi kitu, nilivyohisi kahisi kitu kwa sababu hadi aliamka akakaa, lakini mimi alikuwa anioni. Ila mimi nilihisi kama amekaa kwa sababu ya uliaji wa godoro ule, kama vile kuna mtu kaamka. Ikabidi nipande tena haraka tena juu. Nilipanda tena juu nikakimbia haraka nikarudi tena kwenye chumba changu. Wakati nipo juu, wakati narudi kwenye chumba changu, ndio yule binti sasa akapiga kelele, akawa na anapiga kelele, akaita mtu, mtu, mtu. Mimi sasa ndo nimeingia sasa kwenye chumba changu sasa, alafu nimeenda kujilaza kama sio mimi, yani nimeenda kulala pale kama sio mimi. Baadaye ikabidi watu sasa, ikabidi sasa wazazi wao waamke pale nini. Baadaye mpaka nyumba ya pili kule ambako naishi wazazi wangu sasa, kule ndo akina bibi akina mama mdogo, ikabidi waamke. Kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini? Yule binti akaamka saa wote sasa usiku, kumbuka hiyo ni usiku wa saa 8. Wakaamka saa wote, kuna nini, kuna nini? Yule binti kana anasema nimemwona mtu, nimemwona mtu. Kaenda wapi? Nimeona kama nimepita, nimeona kapanda huko juu, akanielekea hivi. Kule juu kule ile nyumba ilikuwa na chumba tena kingine kwa mbele. Kile chumba cha mbele kule kilikuwa kuna mtu, kuna jomba mmoja hivi alikuwa anachomelea chomelea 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 hivi. Umeona? Kwa wakahisi kabisa huyo mwizi. Kwa hiyo sasa katika akili zao na tasnia yao ya ubongo wao wakaamini kabisa kwamba huyo mwizi atakuwa ameingia katika chumba cha kile chumba ambacho mule ambako anakuchomelea mule kuna makorokoro nini. Ikabidi sasa waanze kuamsha, wakaanza kutuamsha sisi watoto wa kiume. Kumbuka mimi hapo mimi ndo nilitoka kule. Wala hamna mtu ambaye anajua kwamba mimi ndo nilikuwa kule. Wenyewe naamini mwizi, na mwizi bado hajatoka, yuko ndani, akimbilia kile chumba cha kuchomelea, cha kuchoma choma. Kuna zile welding, alikuwa anapiga welding, kile chumba cha welding, fanya welding, kuchoma choma, sijui kuna chuma kimekatika na choma cha magari, baskeli, sijui pikipiki. Ni kama hivyo. Sasa akaja kutuamsha kule. Kuamsha kule mimi ndo nikawa kwanza tena kuamka. Nikatoka nje. Umeona? Wakawa sasa wanaongea, wanasema yule tumemwona kapita yuko juu. Sasa ndo kanifuata sasa mimi sasa mamangu mdogo sasa kanifuata pale. Akasema wewe itabidi uzunguke kule nyuma, kule mbele, uende ukazuie kule, shika, yani ushika na mawe kabisa.
Kwa hiyo ukazuie kule ili huyu mtu asije akakimbia, tumkamate hapa hapa. Sasa yule mwingine sasa mtoto wa wale wapangaji mwingine sasa wa kiume ambaye nalala naye, yeye alikuwa amelala tu. Mpaka baadaye mamake sasa anachukia sasa, kwa nini mwenzake kaamka afu yeye bado amelala? Umeona? Mimi yuko ndo niko mbele sana nimeshika mawe eti nangojea mtu ambaye anasadikika kuwa yuko kule juu anaweza katokea kwa huku mbele. Kwa nimeshika mawe ili anaweza katokea kwenye ule upenyo wa bati wa juu ule, kwenye upenyo mule pembezoni kwenye bati inapoishia. Kwa sababu juu kule kulikuwa nyumba ambayo ilikuwa hajapandisha geblo, zile geblo ambazo zinaficha wazi. Kwa hiyo akawa naamini kabisa anaweza katokea mule kwa kule mbele. Na mimi nimeshika mawe kabisa wakati najua kabisa muone kwangu najua kabisa mimi ndo mhusika mkuu. Lakini ili niwe pamoja nao na ili nisigundulie kama ni mimi nilikuwepo, nilikuwa ndo mimi, lazima niwafuate. Kwa hiyo nikawa nawafuata wao jinsi na kitu ambacho wanakisema. Nikakaa kule mbele nimeshika mawe. Sasa yeye kuja kumbumbulua hilo dili bwana. Yule mama mpangaji yule wazazi yule mama ambaye alipanga ile nyumba pale nyumbani kwetu. Akaanza kumchukia yule mtoto wake ambaye analala naye sasa mule ndani. Akasema wewe yani wewe wenzako tunafukuza huku mwizi, wewe umelala wenzako humu ndani, eh? Wewe unamaanisha nini? Ndio baadaye sasa jamaa akasemaje? Akasema mama, mimi bwana mimi siwezi kaamka bwana. Umeona? Kwa sababu ni usumbufu, kwa sababu mtu mwenyewe huyo ambaye mnamuongelea mimi namjua, si ni fulani. Kantaja mimi sasa. Ye mama akaja mpaka kule nje, akaja kule ndani, kwa sababu mpaka majirani sasa wote wakaanza kuamka, majirani nini wote wakakusanyika pale wakiamini mle ndani kuna mwizi. Umeona? Baadaye ndio ikabidi aje mama yule atoke nje pale. Jamani themanini mrudini tu mwende mkalale. Bwana, kumbe mtu mwenyewe ni fulani ambaye anataja mimi sasa. Ni fulani yeye. Imekuja kwaje sasa? Hapo sasa ni sasa tayari mimi sasa inabidi nikalichota kitako. Kwanza kabisa kwa sababu juu kule juu kulikuwa na vumbi vumbi nini, ikabidi wahakikishe kama kweli ni mimi. Wakanikagua mwili wangu kama kuna sehemu nimechafuka vumbi. Lakini vumbi haikuonekana. Yaani hata sielewi si nilipanda kwa kutumia utaalamu gani, hata sielewi. Mwenyewe sielewi hata jinsi nilivyopanda panda kule juu sielewi. Lakini ni hisia tu ndio ambazo zilinipa nguvu na kunifanya nipande kule juu. Mnikagua pale akasema sasa saa hizi jamani ni usiku. Tutapiga tu kelele. Hebu tulaleni kwanza afu tutarudi tena kesho tutaongelea hili swala. Basi tukalala. Ndio najua kabisa kesho asubuhi nina kesi na tetemeka mwenyewe hata sielewi nitajibu nini. Fika asubuhi ndio kwa sasa wameniweka kitako pale sasa tumekaa kikao cha familia, Wewe kule ndani ulikuwa unafuata nini? Ulikuwa unafuata nini kule ndani? Kitu ambacho walikuwa wananiuliza sasa. Sasa mimi nikaa nashindwa sana najibu nini. Katika swala kama hilo, wewe unafikiri mimi ningejibu nini? Katika swala kama hilo mimi ningejibu nini? Ikabidi mimi niendelee kukataa bwana, sio mimi. Umeona? Nitakuwa basi nimeangalia vibaya vibaya kwa sababu kunikuta na ushahidi wowote ule. Ila sasa mtu mimi anayekuja kuniharibia ni yule ambaye nalala naye mle ndani, ambaye ni mtoto wa wale wapangaji yule wa kiume. Yule ndo aliyesema bwana ni fulani, mimi toka napanda hapa kukutani namuona. Anaenda huko juu namuona. Umeona? Kwa hiyo ni yeye. Kwa hiyo hata msihangaike. Kwa hiyo mimi ndo aliyenifungisha. Naweza nikasema hivyo. Basi baadaye akaanza kuniuliza sasa kule unataka nini? Baadaye yule mzazi sasa wa kike sasa, yule mpangaji, sio mzazi wa kike. Akasema jamani, huyu mimi saizi ninavyomuona huyu tayari hali yake kama mnavyomuona saizi. Huyu saizi tayari ameshabalee. Inawezekana kule ndani aidha ameenda tu yeye mwenyewe kwa kutumia tu hisia zimempeleka hivi na hivi, mambo yamempeleka. Watu wazima wanajua mambo mengi sana. Inawezekana hapa kilichompeleka kule yani ni zile hisia yeye kama yeye, ama pia kuna mtu pia kuna mtu kaongea naye mle ndani, kuna binti kaongea naye mle ndani, aba wakutane mule. Kiukweli wale mabinti walipigwa sana kwa sababu ili waeleze nani ambaye alikubaliana na mimi. Na mwenyewe pia nilikula sana viboko nakumbuka. Mabinti wale kwa sababu walikuwa wanalia tu kwamba sisi hatujaongea naye hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kiukweli walipiga sana, walipigwa sana viboko. Kwa mimi hapa ndo changamoto kubwa ambayo mimi hasa nimeipitia katika ukuaji wangu. Ndo changamoto ambayo yani ndo kitu ambacho siwezi nikasahau katika maisha yangu kilichokuja kunitokea kipindi mimi na balehe. Sijajua kwa wengine, kila mtu na na changamoto zake alizopitia. Sasa ningependa pia nijue changamoto zako wewe mtazamaji wa Go Live TV. Mimi yangu ndo nimeishia hapo, japo zipo nyingi ambazo zinaendelea, lakini kubwa ambayo mimi nilipata ambayo imejijenga katika historia yangu mimi ni hiyo hapo. Kama una historia na wewe ambayo hata kama inafanana na kwangu lakini ina tofauti, au pengine labda yoyote ile ambayo unahisi kama ni changamoto ambayo ilikuta kubwa kipindi wewe unavunja ungo au una balehe, basi nakuomba unaweza kunipigia simu, kutupigia simu hapa studio kwa namba zetu za simu ambazo zinapita hapo chini. Utuambie unapatikana wapi. Baadaye tunaweza tukakufuata. Kama uko mbali sana basi tunaweza tukapiga hata interview tu kwa kutumia tu simu. Maongezi tu, tunaongea maongezi, bwana mimi changamoto yangu mimi leo nikupa kikubwa kiukweli ni 1 2 3. Mimi changamoto yangu kubwa kiukweli, mimi changamoto yangu hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani unaongea vile ambavyo changamoto ambavyo wewe ilikupitia. Na hii kipindi tumekianza rasmi, akita stop leo wala kesho, kitaendelea na kila siku utakuwa unatuona tena hapa Go Live TV tukiendelea kuchanganua changamoto za watu ambazo wamezipitia kipindi hicho. Na nitatafuta mpaka watu wazima kidogo ambao kidogo hata mababu zetu ambao wapo wa sasa, ambao pia wanaweza kutukumbusha mbali kidogo kidogo kwamba bwana mimi changamoto yangu mimi kipindi ambacho mimi nipo kijana sasa hii nilipitia 1 2 3 hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, mimi nafikiri nitaje tu namba kwa mara ya mwisho kwa maneno, japo kwa mdomo ipo. Ningependa tu nitaje tena. Ni Airtel 0682 689 406. Basi mimi ningependa tu niishie hapo kwa sasa. Nasubiri tu comment hapo chini nini, kama kuna lolote, kama kuna sehemu hapa nimeharibu au nimezingua, nimefanyeje, basi unaweza kunishauri hapo chini. Na hii ni Go Live TV, the best quality. Asante.